Jambo na kwa mara nyingine tena karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Mgombea urais kupitia chama cha Democratic Kamala Harris huko nchini Marekani amesema kwamba suluhu kati ya Urusi na Ukraine haiwezi ikafuata mapendekezo kwamba Kiev inapaswa kuachia eneo lake lile ambalo lipo chini ya Moscow wakati huu. Anasema kwa uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine katika njia panda za waasi, makamu huyo wa rais Kamala Harris siku ya Alhamisi amekashifu mapendekezo kwamba Kiev inapaswa kuachia eneo kwa ajili ya amani na Moscow kama hatari na lisilokubalika. Mgombea huyo wa kiti cha urais kupitia chama cha Democratic amezungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakati akitoa ukosoaji uliofichika wa mgombea wa chama cha Republican Donald Trump kutaka Ukraine kukata haraka makubaliano ya kumaliza vita. Sio mapendekezo ya amani, Harris alisema, badala yake ni mapendekezo ya kujisalimisha kwa Ukraine. Hili linathibitisha kwamba pengine Kamala Harris atakapoingia madarakani, ni wazi vita baina ya Urusi na Ukraine itaendelea mpaka pale Urusi itakapoachia maeneo manne iliyoyachukua, maeneo ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na maeneo mengine katika Bakhmut. Hata hivyo, Urusi ilishatangaza kwamba haiwezi ikayachia maeneo hayo kwani yapo katika nchi ya Urusi kwa wakati huu. Kabla ya kutangaza mkutano huo na Zelensky, Trump alichapisha kwenye mtandao wa kijamii ujumbe unaodaiwa kutoka kwa kiongozi huyo wa Ukraine akiomba kuonana naye. Ujumbe huo ambao haukuthibitishwa na maafisa wa Ukraine ulisema, tunapaswa kujitahidi kuelewana. Uamuzi wa kufichua hadharani kile kinachoonekana kuwa mawasiliano binafsi, hata hivyo, yaliyomo ndani yake yalikuwa ya kukumbusha mvutano ambao umekuwa ukiibuka kati ya Trump na Zelensky. Ilikuwa ni maoni tofauti kabisa na ambayo Harris aliwasilisha siku ya Alhamisi alipokuwa akikumbatia ulinzi wa Ukraine na kuelezea maono mapana ya sera ya kigeni yenye msingi wa utaratibu, sheria na kanuni za kimataifa. Harris amekataa wito wa Marekani kujitenga na jukumu lake la kimataifa na kuonya kwamba huenda wavamizi wanaweza kuwa na ujasiri ikiwa Putin ataibuka mshindi. Marekani inaunga mkono Ukraine si kwa ajili ya hisani, lakini kwa sababu ni kwa maslahi yetu ya kimkakati, Harris alisema. Amesema wakati huu Putin amekuwa ni mtu ambaye anajiona ni jasiri mno, na ikiwa ataendelea kukumbatiwa hivi hivi basi nchi zitakuwa zikimuogopa, lakini ikiwa yeye ataingia madarakani basi atahakikisha atasimama bega kwa bega na Ukraine na kuhakikisha kwamba Putin anakabidhi maeneo aliyoyateka kwa wakati huu. Zelensky alikuwa Washington kuwasilisha ikulu ya White House na Congress na mipango yake ya kufika ya mwisho katika vita kwa kuboresha nafasi za Ukraine kwenye uwanja wa vita na matokeo yake katika meza ya mazungumzo. Anasisitiza kuondoa vizuizi vya kutumia silaha za masafa marefu za magharibi kugonga shabaha zaidi katika eneo la Urusi. Kuna harakati juu ya suala hili iliyoonekana wakati wa ziara ya Zelensky, walakini Rais Joe Biden alitangaza mabilioni ya dola zaidi katika makombora, ndege zisizokuwa na rubani, risasi na vifaa vingine. Silaha hizo ni pamoja na betri ya ziada ya ulinzi wa kombora la Patriot na shehena mpya ya mabomu ya kuteleza ambayo yanaweza kutumwa kutoka kwa ndege za kivita za magharibi na kuongoza safu ya mashambulizi yao. Biden ameahidi kuhakikisha kuwa fedha zote zilizoidhinishwa zitatolewa kabla ya kuondoka madarakani, na akasema anapanga kuitisha mkutano na viongozi wengine wa dunia unaozingatia ulinzi wa Ukraine wakati wa ziara yake nchini Ujerumani mwezi ujao. Tunasimama na Ukraine sasa na katika siku zijazo, Biden alisema. Pamoja na Zelensky anasema kwamba Urusi haitashinda, Ukraine itashinda, anasema Bwana Zelensky. Lakini pia maafisa wa Ukraine wana wasiwasi wa kudumisha uhusiano mzuri na yeyote atakayekuwa rais ajaye wa Marekani, ambayo ni mtoaji wake mkuu na muhimu zaidi wa silaha, pesa na msaada mwingine. Lakini juhudi hizo zinahatarisha kuingia katika mchanganyiko wa kisiasa wa kampeni ya urais na kugawanya mjadala kuhusu vita ambavyo viliwahi kuwa sababu ya vyama viwili huko Washington. Hata hivyo, inasemekana kwamba ikiwa Kamala Harris atapata nafasi ya kuwa rais wa Marekani, Ni wazi ataweza kuisaidia nchi ya Ukraine, lakini pia atahakikisha kwamba Ukraine inashinda vita hivyo, jambo ambalo wataalamu wa mambo wanasema litazua vita hivyo kuchukua muda mrefu, kama alivyosema Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana Keir Starmer kwamba vita hivi huenda vikaenda mpaka mwaka 2026 kutokana na mivutano baina ya nchi za Magharibi juu ya kuisaidia Ukraine ama kuiruhusu Ukraine kurusha makombora hadi Urusi ama kuto kuiruhusu. Na hili ndilo ambalo linayafanya mataifa hayo kugawanyika kwa wakati huu. Kadhalika ni baadhi ya mataifa hayo hayo ya Ulaya, hasa upande wa Magharibi, hasa nchi ya Ujerumani, kusema kwamba haitoweza kutuma makombora ya masafa marefu ya Taurus, kwani makombora hayo yatasababisha vita hivyo visiishe. Hii inathibitisha kwamba Ujerumani haipo tayari pia kuruhusu Marekani pamoja na Uingereza kurusha makombora yao ya ATACMS pamoja na Storm Shadow hadi nchini Urusi. Na hii pia inaashiria kwamba pengine Ujerumani inatafuta namna nyingine ya kumaliza vita hivi, lakini pia inahofia kwamba matumizi ya makombora haya ya masafa marefu yanaweza yakahatarisha usalama zaidi katika Ulaya. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, lakini nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Lakini kubwa ni mgombea urais wa Democratic anamuunga mkono Bwana Volodymyr Zelensky juu ya matumizi ya silaha na ni juu ya eneo ambalo lipo chini ya mamlaka ya Urusi wakati huu, hasa eneo la ukanda wa mashariki mwa nchi hiyo ambalo wakati huu Urusi imelichukua. Na miongoni mwa maeneo mengine ambayo Urusi inaendelea kupambana kwa ujumla ni katika eneo la Donbas ambalo limekuwa na utata mkubwa kwa sababu Urusi tayari imeshalichukua na lipo katika mamlaka yake, na hivyo baadhi ya mataifa ndo kama hivyo yanaunga mkono upande wa Ukraine na mengine yanaona kutumika kwa nguvu kubwa kunaweza kusababisha matatizo na kuendelea kwa kiasi kikubwa kwa vita hivi ambavyo wakati huu vimeshachukua takribani miaka miwili na unusu. Na hivyo Kamala Harris kwa upande wake yeye anaona kama atakuwa madarakani basi uwezekano wa Ukraine kupata maeneo yake itawezekana. Lakini tujiulize swali, wakati huu akiwa kama makamu wa rais chini ya Joe Biden inashindikana kuyachukua maeneo hayo, na huu ni mwaka wa pili na unusu sasa. Lakini sasa inahofiwa kwamba, na hii pia ni hofu ya watu wa Ukraine, kwamba ikiwa atashinda Joe Biden ni wazi pengine inaweza ikakosa misaada, kwa sababu alishatangaza Bwana Donald Trump kwamba wakati huu nchi ya Marekani inapoteza mapato mengi, inapoteza pesa nyingi kwa ajili ya kudhamini vita vya Urusi na Ukraine na kuidhamini Ukraine kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo linafanya vita hivyo visiishe mapema. Na yeye binafsi anasema ikiwa atachaguliwa kuwa rais, basi vita hivi vitaisha ndani ya masaa 24. Basi tuendelee kusubiri katika uchaguzi wa nchini Marekani, nani atakayekuwa rais na atafanya nini katika vita vinavyoendelea baina ya Warusi na wa Ukraine. Naitwa Adamu Hussein.